Yes, bwana, kunako mechi za wananchi Young Africans kuna vitu ambavyo unaweza ukavikosa vingi tu, lakini si kumkosa Daudi Yanga kwenye mechi za wananchi. Mtoto wa Luena huyu, moja kati ya watu wangu wa karibu sana, kwa maana mimi ni mwanamichezo, nashiriki kwenye michezo na kukutana na wanamichezo wenzangu, na hawa ndio wanamichezo wenyewe. Pete nyingi sana, pete nyingi sana za wananchi mkononi, pete nyingi sana.
Yes, unajua tena kama kawaida.
Ni mwananchi na Tanzania.
Ndio.
Kipi haswa ambacho kinakupa imani kiasi cha kukufungasha safari kutoka Dar es Salaam kuja kuifuata Yanga Singida?
Kwanza kwa jina naitwa Daudi Lwena au naitwa jina maarufu nafahamika kwa jina la Daudi Yanga au niite Shushu wa Yesu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Singida kutoka Dar es Salaam, ni umbali wa kilomita 720 mpaka kufika hapa tulipo. Umbali wa kilomita 720 ambazo tumetembea mpaka hapa tulipo hapa Singida kwa kweli ni mbali, na kilichotuleta kikubwa kuhakikisha tunakuja kushuhudia mchezo wa leo ambao Yanga tunacheza dhidi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wakiwa wenyeji hapa uwanja wa Singida hapa. Lakini kikubwa kinachotakiwa ni maombi na dua. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja na umoja wetu, naamini kwamba mchezo wa leo Yanga tunakwenda kushinda. Tukitazama aina ya kikosi tulichonacho Yanga na aina ya mashabiki tulionao Yanga, aina ya benchi la ufundi na viongozi tulionao Yanga, mimi naamini tuna nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo wa leo, tofauti na timu ambayo wapinzani wetu siku ya leo ambao ni Dodoma Jiji. Huo ndo ukweli. Sasa nikija kuangalia kwenye uhalisia, mimi naona kabisa mechi ya leo tunapata ushindi kama Yanga.
Kabisa unauona ushindi mbele ya Dodoma Jiji, ikiwa timu nyingi zina isaka rekodi hiyo ambayo nyewe mnaifukuzia, na wao wanawafukuzia hapo hapo kuhakikisha kwamba timu inapatikana ya kwanza kuivunja rekodi ya Yanga. Kwa maana hiyo mnakamiwa sana, lakini kwa nini unauonaje ushindi unakuwa ni wa rahisi hivi?
Wachezaji wenye uwezo wa kuifunga Yanga katika ligi ya Tanzania nadhani hadi sasa hivi hawajazaliwa. Hata wazazi wao bado hata wazazi wao hawajafunga ndoa.
Daudi bwana.
Huo ndo ukweli. Ukija yani kwa hao wachezaji wanaocheza ligi sasa hivi tofauti na timu ya Yanga, hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kuifunga Yanga kwenye kile kikosi. Lakini kwa wale ambao hawajazaliwa, labda kama watazaliwa, kwa sababu hadi sasa hivi hawajazaliwa, sijaona mchezaji hata mmoja au timu hata moja ambayo yenye uwezo wa kuifunga Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi.
Kwa maana hiyo unaona misimu mingi bila Yanga kufungwa.
Sasa hivi tena ingewezekana tena misimu mingi sana tena ingewezekana labda niwaombe FIFA.
Ndio.
Niwaombe FIFA waturuhusu kama Yanga tukashiriki yale mashindano ya kombe la dunia, sisi tuwe klabu peke yake kwenye ile michuano, na mimi naamini tuna uwezo wa kuchukua lile kombe.
Ongea na FIFA.
Nawaambia kabisa.
FIFA mnatutazama, mnatusikia kupitia Ayoma TV. Daudi Yanga anaombi kwenu, anaombi liwafikie huko huko mlipo. Daudi, ongea na FIFA.
Mimi naomba kwamba waturuhusu kama Yanga African Sports Club kutoka nchi ya Tanzania turuhusiwe kucheza mashindano ya kombe la dunia, ambayo ile kombe la dunia wanacheza ngazi ya taifa katika timu ya taifa. Sasa sisi kwa kuwa Yanga tumeweka rekodi katika ukanda huu wa CECAFA, naona bwana, katika Afrika sasa hivi tunashika namba 1 kwa kucheza michezo mingi bila kupoteza mchezo. Naomba kwa heshima tuliyoiweka tungepewa nafasi ya kushiriki yale mashindano, tuonyeshe mataifa mengine kwamba kuna timu inaitwa Young Africans Sports Club ambayo ina uwezo wa kucheza haya mashindano ya kombe la dunia, ambapo ijapo wao ni ngazi ya klabu, lakini kule wanacheza na zidi ya timu za taifa. Nakumbuka mara mwisho tulicheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Ule mchezo Yanga tukaonea huruma wale Somalia, timu ya taifa ya Somalia, tukatoa nao sare. Lakini mimi nilikuwa natamani sana kwenye hii michuano ya kombe la dunia Yanga tungepewa nafasi kama klabu, tukashiriki tucheze na wale mataifa mengine. Naamini kwamba tungeenda mpaka finali na Brazil.
Yaani Yanga ingefika fainali na Brazil.
Kabisa, tungeenda mpaka finali na Brazil. Sasa kwenye finali mechi ya Yanga dhidi ya Brazil, timu ya taifa ya Brazil, lolote lingeweza kutokea. Naamini tungeenda hata kwenye mikwaju ya penalty au asilimia kubwa tungeweza kuwafunga, kwa sababu
Na hata jezi zenu, jezi zao zile zile tu mnafanana fanania humo.
unajua siku zote duniani timu yoyote inayojua mpira zaidi kuliko timu nyingine inatumia rangi za njano na kijani. Hiyo ndio ukweli. Wewe fuatilia, angalia kule utaona kwenye michuano ya kombe la dunia, timu ambazo zinavaa jezi za njano au kijani Mara nyingi zimekuwa zikifanya vizuri.
Kama tulivyoiona Ecuador dhidi ya Qatar mchezo wa ufunguzi.
Wale ni ya kawaida kidogo, lakini unajua tukizungumzia ile njano typical kabisa ambako ni Brazil au Yanga, au ni sahihi kabisa.
Ndio. Yanga yenyewe inavyotamkika kama timu ya taifa fulani hivi eh?
Unajua Yanga ukiitazama, sawa, ukiitazama Yanga kwa kweli Yanga kwa ukanda huu, ndio maana narudia kusema tena, kwa ukanda huu hakuna timu ambayo yenye uwezo wa kuifunga Yanga. Na lingine labda nizungumzie kidogo kuhusiana na mchezo wa leo. Nakumbuka uwanja huu Bernard Morrison ndo alianza kufunga goli siku ya kwanza, anakuja anacheza ndani ya kikosi cha Yanga.
Kabisa.
Naamini leo tunawakumbusha watazamaji wa Ayoma TV kwamba Super Bernard Morrison kwa mara ya kwanza alivyoingia Tanzania, mechi yake ya kwanza alicheza uwanja huu hapa Singida hapa, na leo anakuja kucheza kwa mara nyingine. Kwa hiyo kwamba ni jambo ambalo ni la furaha, ni jambo ambalo la rekodi, ambalo naamini hata baada ya mchezo ikiwezekana Ayoma TV nitaomba mfanye interview kidogo na Bernard Morrison, kwa sababu mchezo wake wa kwanza alicheza hapa, akawa anapanda mpira na mtangazaji anauza, haya, nani anaweza kupanda juu ya mpira? Watu wakajibu wow, Super Bernard Morrison.
Wakati huo uwanja ukifahamika kama uwanja wa Namfua.
Wakati huo unaitwa uwanja wa Namfua Stadium, ambako sasa hivi umebadilishwa jina, lakini uwanja ni ule ule. Kwa hiyo uwanja huu ndo Morrison alikuwa siku ya kwanza alianza kucheza. Leo anakuja kucheza tena, namuombea kila laheri afunge goli.
Kwa bahati mbaya Morrison hayupo. Hayupo. Hii inaweza ikawa pigo kwa upande wenu.
Yani kwamba kuwepo tu, unajua kuna kuwepo kwenye kucheza na kuna kuwepo kuambatana na timu. Unaona, kwa hiyo hata kuambatana na timu naye tayari yupo. Hicho ndo namaanisha.
Bwana mtoto wa Lwena, mimi naomba uongee na wananchi tukiwa tunamalizana nao. Una lipi la kueleza kuelekea kwenye mchezo huu?
Kuelekea mchezo huu ni waombe kwamba tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tuna support timu yetu kwa dua na maombi mbalimbali kupitia imani ya dini yako. Hiyo ndio itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo na kwa wale ambao hapa jirani ndani ya mkoa wa Singida wajitokeze mapema uwanjani hapa, vaa tiketi yako, vaa jezi yako ya Yanga upendeze, kata tiketi yako mapema, tuingie uwanjani tukashangilie timu yetu ya Yanga African Sports Club. Daima mbele nyuma mwiko. Kama hujapata kadi ya wanachama, nenda kajisajili na wanachama upate kadi yako wanachama, uwe mwana Yanga kweli.
Bwana huyo ni Daudi Yanga anawaambia wananchi vaa tiketi yako. Daudi bwana ananipigisha shoti hapa.
Hiyo sio short, huo ni uhalisia. Na ndugu zetu wa Simba, hilo ni neno la ambalo nimewapa watu wa Yanga.
Wavae tiketi.
Lakini watu wa Simba pia na neno ambalo kuwapa. Watu wa Simba niko na shauri kitu kimoja, kwa sababu mimi nawashauri Simba sasa hivi walime miogo. Wakilima miogo Simba, watapata faida ambako watapata unga, watasonga ugali, watakula. Lakini hiyo nawapa kama ushauri. Walime miogo ambayo ile miogo itakuja kuwasaidia, watakuja baadaye kuvuna ile miogo, wanaenda kusaga unga, wanapata ule unga kuula.
Sio wawauzie nyie wananchi.
Kwa hiyo sisi unga tunao na miogo tunayo.
Sasa nyie si miogo ndo wenyeji wa miogo.
Sisi miogo tayari tunayo. Kwa hiyo hata kama kuna mwana Simba anataka muogo, njoo kwenye Instagram DM pa nakupa muogo nao. Tena muogo wenyewe, muogo ule muogo wenyewe ule.